Dkt. Albina Chuwa amesema hayo jijini Dodoma wakati akifungua kikao kazi cha wakurugenzi na wakurugenzi wasaidizi wa sera na mipango kutoka wizara mbalimbali kwa ajili ya kupitia rasimu ya viashiria vya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Kubwa sana kwa ofisi hizi mbili za takwimu ambao tupo hapa kwa dhamana ya sheria ya takwimu sura ya 351 inatupa kama chombo cha serikali, a public autonomous office, kwamba sasa twende tukae na nyinyi tuwapitishe kwenye maeneo ambayo mnayahitaji, ili tukienda kupanga bajeti ya wananchi isipelepele, tupange sawasawa kuendana na idadi ya watu waliopo katika maeneo ya utawala nchi nzima. Hiki ndicho jambo la msingi. Tusipunje huku, tusiongeze huku, tusiende, twende kwa mahesabu kamili, twende kwa kitu tunachoita evidence based, tusiende na opinion huku kuamua tu hivyo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa sensa ya watu na makazi na takwimu za jamii kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Bi Ruth Minja amesema kikao hicho ni mwendelezo wa utekelezaji wa sensa ya watu na makazi.
Ni matarajio yetu kwamba Mheshimiwa Mtakwimu Mkuu, kikao hiki kitakuwa na manufaa makubwa sana katika sasa kuboresha zaidi rasimu ya viashiria ambavyo tumeviandaa. Tutaviwasilisha kwenu na nyie mtatupa maboresho. Inawezekana hatujaweza kukava vyote, tunategemea zaidi tupate kutoka kwenu katika zoezi la uandaaji wa bajeti yetu ya fedha ya mwaka 2023/24. Ni nini hasa mngependa kupata kutoka kwenye matokeo ya sensa ya watu na makazi ili kuweza kufanya maamuzi yenye vigezo vya kitakwimu na jumuishi zaidi.
Naye mkurugenzi wa sera na uratibu wa shughuli za serikali Ofisi ya Waziri Mkuu Crispin Musiba amesema endapo viashiria hivyo vitatumika kwa usahihi vitasaidia kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Na kitakachofanyika hapa, I'm sure kwamba kitakwenda mpaka kwenye level ya kata ambako ndo mipango ya halmashauri inaanzia. Baada ya
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.